Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thana'u lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabih: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah Mola ambaye kwamba ametuneemesha kwa neema mbalimbali. Moja miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala ni kule kuweza kupatikana katika buqa min biqa'illah kwa wakati kama hunu, kupatikana katika kawanda miongoni mwa makawanda ya misikiti wakati kama hunu, wakati wengine bado wapo kwenye sharrul biqa, kuna wengine wako kwenye shari ya makawanda ambayo ni masoko. Mimi na wewe kuweza kuwafikiwa na Allah tabaraka wa taala kupatikana sehemu kama hini kwa ajili ya salatul jumu'ah yatosha, iwe ni shukrani ambayo yafaa tuiregeshe kwa Allah tabaraka wa taala, kwani si ujanja wangu wala kuzidi maarifa kwako, ila ni tawfiki min Allah, ni tawfiki ambayo kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiingia katika nasaha zetu ama khutba yetu ya leo, nahnu ma zilna fi ashri Dhulhijja, yani bado tupo katika zile 10 za mfungo tatu, siku 10 bora, ayyam al-fadila, siku ambazo kwamba ni bora, siku 10 za mfungo tatu, siku ambazo kwamba Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam ashaeleza ya kwamba afdalu ayami dunya ayyamul ashr, bora ya masiku ya dunia ni masiku 10 haya ya Dhulhijja. Masiku 10 haya tumejaribu kuyaeleza ya kwamba amali yoyote ambayo kwamba utaifanya huwa ina daraja na humpendeza zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mtu mwenye kwenda jihadi, ila mtu alokwenda yeye na mali yake kisha asirudi, falam yarji bidhalika min shay. Haya yameelezwa ya kwamba hakurudi na kitu chochote mtu huyu ndiye atakuzidi wewe, lakini mwingine aende jihad na wewe ufanye amali yako katika siku kama hizi, basi amali yako inapata daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko jihadi nyingine. Katika masiku 10 haya ni masiku 10 ambayo kwamba akasama Allahu biha, Mungu kaapa nayo kuonyesha adhamatu makana, Mungu kujulisha ya kwamba utukufu wa ile makanaha, sehemu zake, yani daraja ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea siku kama hizi. Wakati aliposema wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr, ukisoma aya hii utapata Abdullah ibn Abbas akwambia ash-shaf'i ni yaumul adha wal watr yaumu Arafa. Mungu hapa ameapa na siku ya Arafa, siku moja ambayo ni ya mwezi 9, siku yenyewe yapatikana ndani ya ayyam al-ashr. Hiyo siku yenyewe ipo ndani ya katika ya siku 10 hizi, kama tulivyotangulia. Twaeleza tena ili watu wafahamu ya kwamba inna li rabbikum fi dahrikum nafahatun, Mungu Allah tabaraka wa taala Mola wenu katika hunu ulimwengu wenu amewapatia vipoa, amewapatia vipaji, amewapatia kila aina ya zipoa, kila aina ya zawadi Mungu amewapatia nyinyi. Kisha fata'arradhu laha, basi angalau zipatilizeni hizi. Angalia, tuna siku 10 Mungu ameapa na siku 10 ayyamul fadhila, ambao ndizo siku bora za dunia kuliko masiku mengine ya dunia, ambazo ndio siku bora kuliko siku zingine za dunia. Wengine walikwenda kuuliza, wamekhtalifiana wanawazuoni, basi na zile siku 10 bora zile za Ramadhani za mwisho, wakajibu baadhi ya wanawazuoni, mmoja akiwa ni al-Imam Ibn al-Qayyim, akasema masiku 10 yale tutayapa kipawa bora, masiku 10 usiku wa masiku 10 yale, usiku wa masiku 10 ya Ramadhan tutayapa kipawa bora, mchana wa masiku 10 haya ya Dhulhijja haya yana kipawa bora. Ni katika ikhtilafu za ulama, lakini kwa hadithi ya kwamba masiku bora katika ayami dunia ni ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku 10 haya, ndani ya siku 10 hizi Allah tabaraka wa taala baada ya kuwa ashawapa waja wake masiku 10 haya kama bonus, yani chukueni ataya hizi, patilizeni, fata'arradhu laha. Jamani, ikiwa ndani ya siku 10 hizi Mungu kazisifu ni siku 10 bora, kisha kachagua siku ndani ya siku 10 hizi ambayo ni yaumu Arafa, ala wa huwa yaumun adhim, ambayo ni siku ya Arafa, siku ambayo hujaji wanasimama mawqifu Arafa, siku ya mwezi 9, ambayo ni siku kubwa katika masiku. Pia siku yenyewe kwanza iko ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, kisha Mungu ameitoa kando nayo akaipa daraja zake za aina yake. Hebu angalia ni neema ngapi ambazo Allah tabaraka wa taala atafuta kila njia tu kuwaokoa waja wake, awapa kila njia na kila namna ya kutaka kuwasaidia tu waja wake. Mungu ametupa kila aina ya rahma, Mungu ametusaidia, ametufungulia kila njia, hataki kukutia motoni, lakini wewe ndo wataka kujitia motoni wewe mwenyewe. Lakini neema ni nyingi, nafahati za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Inna li rabbikum fi dahrikum nafahatun fata'arradu laha la'alla, huenda mmoja wenu, huenda la'alla ahadakum, mmoja wenu huenda akaipata ile nafha moja peke yake katika zipoa za Mwenyezi Mungu, kimoja huenda ikampata mmoja wenu, basi akawa fala yashka ba'dahu abada, asiwe atakuwa shaki tena baada ya hapo, kwa nafha moja tu huenda ikampata mmoja wenu asiwe tena shaki baada ya hapo, akawa ni mtu mwema moja kwa moja, ikawa ni sababu ya kwenda peponi ikawa. Kwa hivyo Mungu ametoa vipoa vingi, na moja miongoni mwa vipoa vya Mwenyezi Mungu alizotupatia ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, siku moja ambayo kwamba ipo ndani kwanza ya masiku 10 bora, kisha yenyewe ikatolewa sehemu kando. Hii ni yaumun adhim, ni siku ambayo kwamba ni siku kubwa, yaumu Arafa. Arafa ikhtalafa alulama fiha, wanawazuoni wamekhtalifiana ndani ya neno hili la Arafa. Imeitwa Arafa kwa nini? Wasema Adam aliteremshwa sehemu kando na Hawa akateremshwa kando. Adam aliteremshwa India, Hawa Jidda, wakakutana sehemu hii ya Arafa, fasumiyat bil Arafa, ikaitwa Arafa. Kwengine wambala Ibrahim alipokuwa akipewa manasik zile ibadat, Jibril akimuuliza aarafta, ikaitwa Arafa. Allahu a'lamu bisawab. Ikhtalafa alulama fiha, katika kuitwa tasmiyatuhu bitasmiyatuha biyawmi Arafa, tasmiyatu hadha almakan tasmiyatuhu bi'Arafa, hii ni ikhtalafa alulama, wanawazuoni wamekhtalifiana sababu ya kuitwa Arafa ni nini. Wengine wanasema ni jabali lililoko pale itwa Jabal Arafa. Ala ayi halin, siku ya Arafa, siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ni yaumun adhimun, ni siku ambayo kwamba ni kubwa. Siku hii ni Allah tabaraka wa taala, wewe angalia kwanza, utaipata Mungu mwenyewe ameapa nayo.
Ya kwamba washafi'i wal watr. Ibn Abbas katika kuifasiri aya hii akasema hii ni watri ni yaumu Arafa na shafi'i ni yaumu al-adha. Na Mungu akiapana kitu basi huwa amedulisha juu ya utukufu wake. Ndio Mungu kaapa nayo hii siku. Na Aisha kwa hadithi aliyopokewa na Aisha radhiyallahu anha akieleza khairat na mambo yanayopatikana ndani ya Arafa, akieleza yaumu Arafa asema hakuna siku, ma min yaumin akthara min an yu'tiqa Allahu abadan minan nar min yaumi Arafa. Hakuna siku ambayo Mungu hufanya kwingi kuepusha watu na moto kama siku hii ni ya Arafa. Mungu huwa akiwaepusha waja wake wengi, idadi kubwa zaidi huwa akiwaepusha na moto. Hakuna siku katika ayami dunia kuliko siku ya Arafa. Sisi tumesoma tapata ahadith ya kwamba Ramadhan kila usiku Mungu huepusha watu na moto, kila usiku, na siku ya mwisho basi Mungu huwa akiepusha watu na moto kwa idadi ya masiku yote yaliyopita. Mungu huwa akiepusha waja wake na moto. Hadithi imekuja katika yaumu Arafa pia pana hii siku ya mwezi 9 ambayo ni yaumu Arafa, imekuja hadithi rawahu Muslim an Aisha ya kwamba Mungu huwa akiwaepusha waja wake na moto akthar, zaidi, wingi sana. Hakuna siku ambayo Mungu huepusha waja wake na moto min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Hadithi ikaendelea akasema wa innahu la yadnu, Mungu huwa akikurubia kwa waja wake. Yani Mwenyezi Mungu huwa akiwakurubia, akiteremka na kuwakurubia waja wake, kisha akawahuuliza kwa wale ambao kwamba wamesimama Arafa. Mungu baada ya kuwa huwakurubia huteremka akawakurubia, kisha fayubahi bi ahli as-samaa ahli Arafat. Mungu huwa akifakhiri Allah tabaraka wa taala siku kama hii ya Arafa, huwa akijifakhiri kwa wale malaika, kwa ahli samaa, bi ahli Arafat, kwa watu wa Arafa. Mungu aifakhiri na waja wake. Hawa si ndio wale bwana mliniambia watakwenda kumwaga damu kwenye ardhi, watakwenda kufanya hivi, watafanya hivi. Allah tabaraka wa taala huwa akijifakhiri kwa malaika na waja wake ambao kwamba wamesimama sehemu ya Arafa. Fayubahi bihimul malaika, Mungu huwa akijifakhiri kwa watu hao walioko Arafa, kwa almalaika, hujifakhiri kwa malaika siku hii ni ya Arafa. Kisha akiwauliza Mwenyezi Mungu awaambia, madha arada haula, wataka nini hawa? Hawa wataka nini? Katika riwaya nyingine na hadithi nyingine utaipata imeendelea, wanakuambia kwamba hawa wamekuja wameiogopa, hawa wamekuja yarjuna rahmati, yarjuna rahmati, wamekuja hawa wanatarajia rahma yangu, walam yarau adhabi, hawajaiona adhabu yangu. Hawa waiogopa adhabu yangu na wanaitarajia rahma yangu, waitaka pepo, hali ya kwa hiyo adhabu hawajaiona. Siku ya Arafa Allahu akijifakhiri namna hiyo, akiwaeleza malaika, kisha akiwauliza hawa wataka nini hawa? Hakuna wanachokitaka isipokuwa ni maghfira. Ndio utaona kwa utukufu wa siku hii, wala si kwamba labda aliopo Arafa ndiye anayestafidi, aliopo Arafa ndiye anayefaidi peke yake. La, Mungu hujifakhiri na wao, lakini itqum minan nar imeenea. Itqum minan nar imekuja kwa mja wake. Mungu huwa akiepusha akthar, wengi. Hata wewe pia una rehma na neema za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba huwa zikikupata siku kama hii ya Arafa. Miongoni mwa siku kama hii na neema zake zinazopatikana ni kwamba pana siku ya Arafa na kuna sunna ya kufungwa siku kama hii. Ukiifunga pia ahtasibu an yukaffira sana almadhiya walbaqiya. Hadithi ya Abu Qatada alipoulizwa Mtume wa sallam alipoenda kuulizwa maneno kama haya, kufunga Arafa inaya, mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu kufutiwa madhambi ambayo kwamba yatakayokuja na ya mwaka huu.
Madhambi ambayo kwamba ni almadhiya, yaliyopita, walbaqiya, na yatakayokuja, lakini min as-saghair. Al-Imam an-Nawawi katika kuisherehesha hadithi hii ni katika sharh ya Sahih Muslim, Imam an-Nawawi ameisherehesha asema ni dhunubu ambayo kwamba ni katika saghair, madhambi madogo madogo uliteleza hapo ukateleza pale, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ya mwaka uliopita na mwaka utakayokuja Allah Tabaraka wa Ta'ala hukufutia kwa saumu ya siku moja ambayo kwamba ni saum ya Arafa, siku ya Arafa. Ama alkabair hizi ni kwa tauba. Lete tauba Mwenyezi Mungu, si tatizo kusamehe, si kazi kwa Mwenyezi Mungu. Innal kabaira fil ghufran kallamam, madhambi makubwa katika msamaha Mwenyezi Mungu ni kama madhambi madogo. Ahamu shay ni urudi kwa Allah Tabaraka wa Taala katika masiku 10 kama haya, kando na Arafa. Ukirudi tu katika masiku 10 kama haya, ukawa utayapatiliza vema, uende nayo vema, ulete istighfar kwa wingi, ulete tahlil na tahmid ambazo kwamba Nabiyuna Muhammad katuelekeza nazo kwamba faakthiru fihinna, katika haya masiku 10 mufanye kwingi kuleta tahlil, tahmid, muzilete kwa wingi. Basi arba'u kalimatin, kuna vilma vinne huwa vikipendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tena Mtume akwambia la yadhurruka bi ayyihinna bada'ta, hakuna madhara yote kwa chochote kalima ambayo kwamba utaanza nayo, anza utakavyo wewe, anza huku nyuma umalizie mbele, anzia katikati umalizie mbele, kisha urudi nyuma, wewe anza tu, tembea tu, lakini taja adhkari kama hizi. Allah tabaraka wa taala ametufungulia kila namna. Wallahi sisi wenyewe tu ndo tuna shida, sisi wenyewe tu hatutaki kurudi. Faakthiru fihin, hizi siku zataka kupatilizwa. Sa'id ibn Jubair ukimsoma tarikhi yake, alikisimama katika siku 10 hizi mpaka usiku husimama. Ukiisoma waambiwa hata la yakad, mpaka hufikia sehemu hawezi tena, hawezi tena, amechoka. Lakini anasema la, henda nikilala nikapitwa, sitaki kupatiliza. Ikiwa ni hii ni siku tunayozungumza ni yaumu Arafa, alipokwenda kufuatwa Abdullah ibn al-Mubarak, alipokwenda kwa Sufyan ath-Thauri, akifika kwa Sufyan, Sufyan amekaa wa huwa jathun ala rukbatayhi, piga magoti sasa, amekaa na huko amepiga magoti yuwalia. Akamuuliza, man aswa'u halan fi hadha al-jam', katika mkusanyiko hunu wa Arafa, mkusanyiko hunu wa Arafa ni watu gani ambao kwamba ni aswa'u halan, watu ambao kwamba hali zao zinakuwa ni hali mbaya kabisa, ni watu gani? Amuuliza Sufyan, ni watu gani ambao kwamba watakuwa ni watu waovu katika mkusanyiko hunu, hali zao ni hali mbaya watu hawa, kwamba alladhi yadhunnu anna rabbahu la yaghfiru lahu, ule ambaye kwamba yuapitisha mawazo na kudhania kwamba Mola wake hawezi msamehe, labda nimekosea sana, madhambi yangu ni mengi mno, vipi? Huyu wewe muelewe kwamba huyu amekata tamaa na si mtu mzuri huyu. Lakini siku ya leo ni siku Mungu ameitoa ofa ya maghfira. Tulitangulia kusema maneno haya kwamba ikitolewa ofa na bonus za credit card watu hukaa wakakesha. Kwa nini siku 10 hizi ikiwa pana ofa ya msamaha, kuna nafahati za Mwenyezi Mungu, kwa nini tusizipatilize jamani? Mbona zapita tu? Mbona zatembea zaenda tayari, watu wako 5, wengine wako 6. Kaifama tasha, sura utakayo wewe, vile ulivyo, vile utakavyokwenda, lakini elewa pana yaumun adhim, isije ikakupita. Pana siku, kwanza tuko ndani ya masiku bora, kisha kuna siku pia ya aina yake. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam akaeleza ya kwamba katika nafahat na zile ataya ambazo vipoa ambao Mungu kawapatia waja wake katika siku hii ni nini? Baada ya kuwa somo ni moja ambayo hutufanya tuwe tutafutiwa madhambi madogo ya mwaka uliopita na utakaokuja, kisha na lipi lingine? Akasema ya kwamba ni siku ambayo kwamba yurja Kabulu dua huwa ikitarajiwa pia kukubaliwa dua. Ni siku ambayo kwamba yatarajiwa dua, ndiyo siku ambayo Mungu huzipitisha moja kwa moja. Ikiwa una mashida yako, una matatizo yako, una balaa, makazi hayaendi vizuri, wewe elekea kwa Mwenyezi Mungu, hasa siku kama hii ya Arafa. Ndio Sufyan akajibu, alladhi yadhunnu anna rabbahu la yaghfiru lahu, ule ambaye kwamba afikiria Mungu hamsamehi, huu hali yake ni mbaya mno. Kama ni madhambi rudi kwa Mwenyezi Mungu uombe. Kama ni ahwali aina nyingine, khairu duai duau yaumi Arafa. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam asema bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Bora ya dua, dua bora ni dua ambayo mtu ataiomba yaumu Arafa, siku ya Arafa. Muelekee Mwenyezi Mungu usiku wa manane, usiku wake mpaka mchana wake, wewe muelekee ya Allah, elekea kisawa sawa, wallahi imepita, ni siku tukufu. Khairu dua dua yaumi Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, Mtume akasema, na bora ya yale ambayo kwamba niliyasema mimi, wanabiyuna, na mitumi wengine pia walopita walisema nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume alikizungumza namna hii, na ndio sana ataikana fa akthiru fihinna at-tahlila. Ndio Mtume akazungumza kwamba katika masiku 10 haya fanyeni kwingi kuleta tahlil. Na siku hii ni ya Arafa pia ndiyo dua ambayo Mtume akiileta sana, akizungumza sana la ilaha illa Allah, akimtaja sana Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Aina ya hiyo, ikiwa utaleta hizo, uombe dawati zako, ulie wewe. Hii ni ndio siku ambayo kwamba yafaa urudi kihaki ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wema wamefika sehemu huwa wakalia, hulia siku ya Arafa wakalia, kisha wakaifanya hali zao ni mbaya, wakajiona wao ndio watu waovu. Ya Rab, ikiwa sababu ni mimi, ikiwa mimi ndio sababu, basi la tarudda ahla almawqif, usiwaache hawa, usije ukawaregesha ya Rabbi, niache mimi tu. Lakini hawa peana majibu yao, wajibu ya Rab, wakielekea mpaka hali hao ni wema. Haya, wewe, mimi na wewe tunajifahamu, masaa 24, 24 hours ndani ya maasiya, ndani ya balaa, ndani ya dhulm, ndani ya kila aina ya balia. Kwa nini tusielekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaipatiliza siku kama hii? Ukiisoma, ukienda kwa salafu na salih, wote utawapata ni watu wakijilaumu nafsi zao, ni watu wakielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya mwito, kwa kila aina ya da'wa, wakimlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine katika al-arifina wakizungumza huwa wakimwambia ya Rab, ikiwa umeninyima, labda hukunijibu mwito wangu, hukunijibu dua zangu, basi fala tuhrimni ajra almusiba, usije ukaninyima pia ule ujira wa mtu alopatwa na msiba. Maana ni msiba, wakiuhesabu ni msiba. Ikiwa nimeomba pia ndani ya Arafa, Mungu hakunijibu, huu ni msiba. Wakizungumza namna hiyo kwamba ikiwa pia umekuwa ni mwenye kuninyima, hukunijibu, basi fala tuhrimni ajra musiba, usije ukaninyima pia huno ujra wa mtu mwenye kupatwa na msiba. Ni kama msiba umekupata wewe, isije ukaninyima ya Rabbi pia ujra wa mtu aliyopatwa na msiba. Kwa hivyo yaumu Arafa ni yaumun adhim, ni siku ambayo kwamba ni siku kubwa, ni siku ambayo kwamba yafaa tuipatilize kwa kila aina ya adhkar, kwa kila aina ya da'wat, mito, dua, kila aina, jaribu kuelekea kwa Allah. Na Mtume sallama alikizungumza dua aina hii, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika masiku 10 kama haya ya ashru Dhulhijja. Kisha ndani ya masiku 10 haya waifahamu ya kwamba pana siku ambayo kwamba ni yaumun adhimun, ni siku ambayo kwamba ni siku kubwa, ala wa huwa yaumu Arafa. Hii ni siku ya Arafa. Ipatilize kwa saumu, kwa kufunga, Ambayo henda ikawa ni sababu ya kufutiwa haya madhambi yako, kisha uipatilize pia siku hii ni vile vile baada ya kuifunga uipatilize kwa kila aina ya dua na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omba ulitakalo, ndiyo dua bora kwa hadithi ya Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam, wakati aliposema khairu dua duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Ama mambo ya kuwa itakuwa ni Jumanne, ni Jumatano, ni Jumatatu, ni Jumanne, hizi kila mmoja ana sehemu yake aloshikilia. Hatutaki tuingie huko, sisi tukaambiwa hulemea huku huenda kule, la. Lakini wewe waona hivi faahlan, lakini hii siku tu ipatilize, isikupite ile siku ambayo wewe waiona hii ndo Arafa, wewe ipatilize. Jambo lingine ni kuhusu kuchinja udhiya. Tulieleza ya kwamba ni muhimu watu waipatilize pia baada ya siku ya Arafa. Kuna siku ambayo kwamba ni ya kuchinja, siku ya Eid. Na kuchinja yenyewe pia, kuchinja yenyewe ni baada sala, ni baada ya swala. Mtume asema kitu cha kwanza ambao kwamba ma nabada bihi adhab, kitu cha kwanza ambao kwamba sisi tukimaliza swala huanza nacho ni kuchinja. Si ukitoka nyumbani ushachinja, la. Kwanza swali, kisha ukitoka ndo ukachinje. Ikiwa umechinja kwanza, la, rudia. Sunna ya Mtume, kuipata sunna wewe ni uchinje baada ya swala. Katika kuchinja kuna aina ya wale wanne tulioeleza ya kwamba wanyama aina nne wale ambao kwamba huwa si vizuri mtu kuwatumia, ule ambaye kwamba ni aura, pengine mwenye upofu wa wazi wazi, mbuzi ambaye kwamba labda kipofu. As-sahaba wasema, kisha mwingine kwanza, mwingine ni alhazila, ule ambaye kwamba labda hali yake dhaif, mgonjwa, taabani, ajfa, ule alokundazikia ule kimeambatana mbavu. Wewe mbuzi ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa au kondoo ambaye ni mgonjwa, mwingine sijui hizi. Kuna na karaha pia, kuna mengine ni karaha tu, ni karaha, hutukiza, hayapendezi. Lakini aliyowachinja Mtume ilikuwa ni amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi sharifa, ni kondoo wawili ambao ni amlahaini, wenye mapaku weupe na weusi, kisha aqranaini, wenye pembe kamili pia. Kuna karaha pia akiwa amevunjika huku, katwa sikio, hizi kidogo uyubi kama hizi tuziepuke. Tuangalie kitu ambao kwamba kipo sawa, kimenenepa. Ndio utaona kuna hadithi yasema tulikuwa tukichinja mbuzi ambao kwamba wamenenepa, yusamminun wa kana sahaba yusamminun. Hii hadithi yazungumza kwamba tukichinja walonenepa na masahaba nao wakinenepa. Na ndio kwa watu wengi mekonda konda, labda ni leo kabisa. Hatutaki tuzungumze haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.